Itabidi tuulize serikali iregulate social media. Kama China wameregulate, TikTok ya China ni yao, sio hii yenu. Unaona mambo ya WhatsApp hakuna China, hakuna Dubai, hakuna Cuba, katika nchi zingine zote hakuna WhatsApp. As much as we support artificial intelligence on economy and creation of employment, we must do something to regulate social media. Something must be done, and the time is now. China iko na watu karibu 1.4 billion. Hata nyinyi sio quarter ya hawa, lakini wana regulate. Walisema hiyo ujinga haiwezi ingia kwa nchi, kwa watu yao. Haya, hapa everybody hates himself. Wale watu wanatumia social media, they hate even themselves. Because if you hate your country, you hate yourself. They hate leaders. Engage leaders on issues, not on hate.
Sema Radio Kikao, Radio Kikao, Radio Kikao, Radio Kikao, Radio Kikao, Sauti ya Afrika, Radio Kikao.
Ningetaka tuanze kuangalia tuanze na hii kazi ya Atwoli pale COTU. Tumeona ya kwamba Bwana Atwoli amekuwa kwenye kiti ile ya chairmanship ya COTU kwa zaidi ya miaka 25. Yaani kwa kimombo inaitwa 2 decades. Amekuwa pale kwa 2 decades, kumaanisha ya kwamba kama amekalia kiti ile ameweza kuwaona marais karibu marais watatu, tukianza naye Bwana Mwai Kibaki, tukamwona pia Bwana Uhuru Kenyatta, Bwana William Ruto na pia tusisahau hayati Bwana Moi. Lakini pia tukiangalia hivyo tunaona ya kwamba maslahi ya wafanyikazi hayajabadilika kwa hiyo miaka yote. Sasa sijui maoni yako ni yapi haswa sasa wewe kama mfanyikazi unaona ya kwamba hiyo miaka yote ambayo Bwana Atwoli amekuwa pale akifanya kazi, kwa sababu labda alianza kazi wakati ambapo ulikuwa chuoni, unadhani ya kwamba labda zile policies ambazo alizileta zimeweza kukusaidia wewe kama mfanyikazi ama la?
Hata wacha nirejelee na kusema sidhani kama ameanza ile kazi ya COTU nikiwa chuoni, hata labda ni hata na huko labda kwa sababu hiyo miaka ukiangalia Bwana Atwoli amehudumu sana kama katibu mkuu wa muungano wa COTU kwa miaka mingi sana.
Naam.
Tusahau pia alikuwa wakati wa rais wa pili Daniel Toroitich arap Moi, kwa sababu yeye amesema amefanya kazi na marais kama wanne,
Mm. Naam.
na juzi tukinukuu maneno yake amesema huenda ikawa huyu ndio rais wake wa mwisho kufanya naye kazi.
Ah.
Lakini tukiangalia hiyo tajriba ako nayo ya kufanya kazi kwa miungano ya vyama vya wafanyikazi haijaleta manufaa mengi sana kwa wafanyikazi.
Mm. Mm.
Na tunamuona Bwana Atwoli ni kama alisahau majukumu yake kama katibu mkuu, na yeye akaingia kwenye ulingo wa siasa.
Naam.
Asante.
Naam. Kwa sababu tukiangalia pale kwenye muungano huu wa COTU tunaona ya kwamba kila wakati ambapo Bwana Atwoli anasimama kuweza kuwania kiti cha chairmanship anapata kura nyingi sana. Na pia juzi tumeona ya kwamba wazee pale kwa COTU, na waita wazee kwa sababu kwa kweli ni wazee, si vijana, wale ni wazee.
Ni wazee wale. Ni kweli.
Niliona, sijui kama uliweza kuona picha zao pale kwenye mitandao. Hawa si vijana, ni wazee kweli kweli, na walikuwa wanasema ya kwamba Bwana Atwoli bado ni kijana, ya kwamba anapaswa kuendelea lakini asijiuzulu. Unadhani ya kwamba jambo kusikia wazee wanasema mambo kama hayo, hayo ni mambo ya kupeleka nchi mbele ama ni mambo ya kurudisha nchi na wafanyikazi nyuma?
Kwa kweli jambo lile limenikera sana, limekera wananchi wengi sana kwa sababu tunaelewa vyama vingi vya wafanyikazi vitakuwa na uchaguzi mkuu mwaka ujao.
Naam.
Kwa hivyo tuelewe, kwa wale hawana habari, COTU ni muungano wa vyama vingi.
Mm.
Nilikuwa napitia mtandao, COTU iko na vyama kama 42 vya wafanyikazi kutoka sekta mbalimbali.
Mm.
Lakini ukiangalia ule uongozi wa COTU, tukianza na mzee Atwoli mwenyewe, wale ni watu tayari ni kama wamechoka, ni watu wamekusanya mali,
Mm.
Watoto wao na wajukuu wao wanaishi vizuri. Sasa wako pale tu kwa nia zao wenyewe, lakini si kwa manufaa ya wafanyikazi. Kwa hivyo ni jambo la kusikitisha sana, kwa sababu sheria inasema mtu anastaafu akiwa na miaka 60.
Naam. Naam.
Mzee Atwoli namuona ako na miaka 75, kumaanisha
Na pia amepitisha zaidi ya miaka 10,
amepitisha na zaidi ya miaka 15, kumaanisha sasa hivi angekuwa nyumbani akishughulika na mambo yake na familia yake, lakini sasa ndiye ananitetea mimi kama mfanyikazi.
15. Naam.
Asante.
Nilisikia kwamba hawa wazee wa kwetu wanasema Atwoli ni kijana kwa sababu tuliona juzi mke wake mchanga sana aliweza kujifungua na kupata mtoto mwingine. Lakini mbali na hayo, tuangalie hii mambo ya kama mambo ya bima ya afya, yani hii Social Health Authority, yani SHA.
Ni kweli.
Tumeona ya kwamba Wakenya wengi wamekuwa wakilia ya kwamba wakati wa mishahara pesa zinaenda pale kulipia ile SHA, lakini Wakenya wengi hawapati manufaa. Yani ukienda pale hospitalini unapata ya kwamba unalipa pesa zaidi kutoka kwa mfuko wako. Lakini ukiangalia wakati wa Rais Uhuru Kenyatta, wakati wa NHIF, hata kama NHIF haikuwa nzuri vile, lakini iliweza kuwalipia watu wengi deni za hospitalini. Na tumemwona ya kwamba Bwana Atwoli anaambia wafanyikazi ya kwamba vumilieni tu, ya kwamba mambo itakuwa sawa. Unadhani ya kwamba Bwana Atwoli labda ameweza kulipwa ama anajua ya kwamba labda serikali inaweza ikamkujia kwa sababu ya kupitisha muda wakati ambapo anapaswa kuwa kwenye ofisi, ama wewe unaona vipi?
Kusema ukweli, bima ya afya ya SHA imekuwa na changamoto nyingi sana. Tunaelewa ni mfumo umeanza kujaribiwa, lakini maswali ambayo Wakenya wanauliza ni kwa nini zile changamoto zilikuwa katika mfumo wa NHIF, ni kwa nini hazingeboreshwa zile kwanza, tuone kama huduma zitakuwa bora, lakini tumeacha ule mfumo, tumeanza mfumo mwingine upya ambao kwanza umegharimu Wakenya mabilioni ya pesa.
Naam.
Tunakatwa sisi kama wafanyikazi pesa za bima ya afya, lakini ukienda hospitali labda utapata ile huduma ya kumwona tu daktari na labda kipimo, lakini madawa ambayo ndio yatakugharimu pesa mingi ni ya kununua nje. Kwa hivyo sasa unabaki kuchanganyikiwa,
Naam. Naam.
na ujue hautaulizwa maoni kama utalipa bima ama hautalipa. Ile ni sheria imepitishwa na mahali unafanya kazi watakukata kile kima ambacho kimepitishwa na kitaweza kupeana kwa serikali. Kwa hivyo jambo la Bwana Atwoli juzi amekasirisha wananchi sana, na hata ukiangalia kwenye mitandao watu hawana furaha, na ni heri hata angeongelea mambo ya SHA kwa sababu zile kodi tunalipa ni nyingi na huduma ni kidogo.
Naam.
Asante.
Naam, hiyo ni kweli, hiyo ni kweli. Lakini pia tukiangalia pia ile mambo ya NSSF, National Social Security Fund, pesa ambazo zinafaa kuwanufaisha wafanyikazi wakati ambapo wanatoka kule kazini. Pia tumesikia ya kwamba kumekuwa na wizi wa pesa zile kutoka miaka ya kitambo. Wizi wa pesa hizi hazijaanza sasa. Na kwa hiyo miaka yote Bwana Atwoli amekuwa akinyamaza, hajakuwa akiongea kwa mambo ya wizi ya pesa. Na pia kuna pia hii mambo ya pension ya kwamba unasikia kwamba wafanyikazi, haswa wafanyikazi ambao wanafanya kazi kwenye serikali, mtu anafanya kazi kwa miaka nyingi, lakini baada ya kustaafu unapata ya kwamba ile pesa zile zako za pension huwezi ukazipata. Yaani wewe ukitaka kupata pesa ile lazima utoe hongo kwa watu fulani ili waweze kufanya ile process iende kwa haraka. Unadhani ya kwamba Bwana Atwoli ni kama kwa kweli, kwa kusema kweli, hajihusishi na ile mambo ambayo inamsumbua yule mwananchi wa kawaida, yaani yule mfanyikazi wa chini, yule wa chini zaidi kama mwalimu ama yule wa chini kama askari wa afisa wa polisi. Unaona ya kwamba hawa ni wale watu ambao wanapata mishahara midogo, hashughuliki na mambo yao. Watu wanastaafu lakini bado hawezi wakapata pesa yao. Ama wewe unaona vipi?
Hili ni jambo la kweli kwa sababu ukiangalia wazee wengi ambao wamestaafu wanaishi maisha ya uchochole licha ya wao kukatwa pesa nyingi sana kwenye huduma ya NSSF na hata kwenye SACCO kama vile tulikuwa tumezungumzia wakati mwingine. Lakini ikifika wakati wa kufaidika na zile pesa inakuwa ni changamoto ingine.
Naam,
Inabidi ukope pesa uende upeane pesa ndio upewe pesa yako ambalo ni jambo linatukanganya sana sisi kama vijana. Kwa hivyo kuenda mbele, mimi ningesema Atwoli ni kama na si ni kama Atwoli alisahau kazi yake.
naam,
Yeye kama katibu mkuu ndiye angekuwa anapaza sauti, lakini hata juzi ukisikiza hotuba yake hakuna mahali aliongelelea jambo lolote kuhusu mfanyikazi.
Naam, hiyo ni kweli.
Na hatujasahau Bwana Atwoli juzi alikuwa anasema kateni miti, kateni miti. Sasa tunashindwa kazi yake haswa ni gani?
Naam, kwa sababu pia tukiangalia ule mchakato wa BBI, Atwoli alikuwa kipaumbele kusukuma ile BBI, lakini ikaweza kuanguka pia.
Ni kweli.
Wakati ambapo pia wafanyikazi walikuwa na mashida, lakini hakuzungumzia mashida, kwa sababu pia tukiangalia jambo kama wizi wa pesa pale kwenye sako, ambapo sako, unajua sako ni ile inatumika na Wakenya wote, kutoka yule Mkenya mkulima yule wa chini mpaka yule ambaye ako na kazi ile ambayo inamlipa pesa nyingi.
Ni kweli.
Lakini ukiamka unasikia ya kwamba pesa za wafanyikazi ambazo zilikuwa kwenye sako zimeibiwa, na hakuna mtu ambaye anaelezea pesa hizi zilienda wapi. Hakuna mtu ambaye amekamatwa, hakuna yule mtu ambaye amepelekwa kotini, na Bwana Atwoli amenyamaza, yeye yuko hapa na pale akizunguka akipiga siasa. Wewe kama mfanyikazi unadhani ya kwamba umefika muda sasa wakati ambapo wafanyikazi lazima wasimame, na haswa wakati huu ambapo kura zinakaribia, kura za wafanyikazi, waweze kumng'atua Bwana Atwoli, kwa sababu huyu mzee amesahau kazi yake.
Hilo ni jambo la kweli, kwa sababu mimi tangu nizaliwe na wakati nilianza kujifahamu na kuanza kusikiza taarifa za habari, niliishi kusikia Atwoli akitajwa, Atwoli anatajwa mpaka nikamaliza shule ya msingi, shule ya upili, nikaenda chuo, nikawa mfanyikazi, bado Atwoli anaongoza.
Naam, naam.
Na katiba, okay, tunaelewa vyama viko na katiba yao, lakini hata ile katiba mpya inasema kama ni gavana aende miaka 10 na aondokee, mwingine akuje.
Naam, naam.
Ni kwa nini pia katika huu uongozi wa vyama vya wanasiasa kuziwa na udhibiti wa muhula ni kwa muda gani ambapo mtu anaweza ongoza? Kwa sababu wale wazee tumewasikia juzi wakisema Atwoli ni kijana, pia wale wazee wako pale kwa nia zao.
Naam, ni kweli.
Yule mtu ni mtu anataka kuhakikisha akitoka kwa ile ofisi wajukuu na vitukuu labda wamepata kazi kwa zile ofisi ama kwenye ofisi kubwa za serikali, lakini ako pale ahudumii mwananchi ambaye amemchagua.
Naam.
Tuko na viongozi wanapaza sauti sana kwenye vyama vya mashirika, kwenye vyama vya wafanyikazi.
Hiyo ni kweli kabisa.
Tuko na watu kama akina Omboko Milemba. Tunakuwa na watu wengi sana ambao tunawasikia watu wengi sana, hata viongozi wa vyama vya madaktari. Wale ni watu unaona ni wasomi, ni watu wako na tajriba, ni watu wako na nia, lakini hawapewi nafasi ya kuongoza ama kujaribu kutetea maslahi ya wafanyikazi. Kwa hivyo kuenda mbele ni vyama vya ushirika, vyama vya wafanyikazi viwe macho sana, na tusipofanya maamuzi ya busara tutazidi tu kulia.
Naam. Naam. Sasa wacha tuangalie mambo ya kisiasa, na hapa ni Atwoli kujihusisha na mambo ya siasa siasa za ndani. Tumemwona kwa miaka nyingi Bwana Atwoli akiweza kupigania ama akiweza kusukuma ile kitu ambayo inaitwa Mulembe Unity, ya kwamba anatamani sana kuunganisha jamii za Waluhya, kwa sababu tunajua kwamba jamii ya Waluhya iko na jamii nyingi ndani yake. Kuna Wabukusu, kuna Wamaragoli, kuna Wasabaoti, kuna Wateso na wengineo. Lakini kwa miaka nyingi, kila wakati ambapo Atwoli anaongea, haswa wakati ambapo tunakaribia kuenda kura za urais, unamsikia akisema ya kwamba lazima tuite Waluhya, lazima tuketi chini kama jamii ya Waluhya. Lakini ni kama Bwana Atwoli ameshindwa, ama wewe unaona vipi? Kwa sababu ukiangalia kwa upande mmoja kuna wale kama Bwana Musalia Mudavadi na Moses Wetangula wako kwenye serikali ya Kenya Kwanza, lakini pia wakati upande huu mwingine kuna jamaa kama Wycliffe Oparanya ambaye ndiye alikuwa gavana wa Kakamega na gavana wa saizi kama Fernandes Barasa ambao wako katika chama cha upinzani. Unadhani ya kwamba Bwana Atwoli alishindwa, ya kwamba anauma? Inasemekana unakula chakula kingi kuliko kile ambacho mdomo wako unaweza ukatafuna.
Kusema ukweli na lile jambo limefanya uhusiano ama huo umoja wamekuwa akisukuma wa Mulembe kufanyika. Watu pia wamemwona Bwana Atwoli ni kama mtu hana msimamo. Na huwezi kuwa huna msimamo na wewe ndio unatuambia tupite mahali hapa, lakini tukifika hapo mbele ama mambo ikigeuka kidogo unarudi yule mtu ulikuwa unampiga vita sasa anakuwa ni mwandani wako wa karibu. Kwa hivyo imekuwa ni ngumu na itazidi kuwa ngumu.
Jambo la pili ni kwa nini bwana Gavana Natembeya amekuwa akipigwa vita sana katika zile siasa za mambo za upande wa Western.
Mm.
Juzi juzi tu bwana Natembeya ambaye tunajua amehudumu sana kwa serikali katika zile zilikuwa provincial administration mpaka alikuwa regional commissioner.
Naam.
Yule ni mtu anaelewa mfumo wa serikali na jinsi serikali inafanya kazi, na ukiangalia ni kama anajaribu kuleta nguvu mpya katika siasa za upande wa magharibi,
Naam.
na ndiyo maana tunaona kunakuwa na mvutano hapa na pale, labda mikutano yake inavurugwa, pengine anapigwa mawe na mambo kama yale.
Mm.
Ni kwa sababu wale vigogo wa kisiasa ambao sitawataja majina kutoka pale wameona ni kama ule ushawishi wetu umeanza kupungua,
Naam. Naam, unadidimia.
unadidimia. Kwa hivyo kuenda mbele tutazidi kupata nguvu mpya sana kutoka upande wa magharibi, na sio upande wa magharibi. Hata ukisikia maeneo yale mengine tunaanza kuona nguvu mpya zinaanza kujitokeza katika ulingo wa siasa, na wale vigogo wa kitambo wakati wao sasa ni kama mambo imeisha, kwa sababu wananchi sasa mahali imefika, wanasema wanataka uongozi bora na si mambo ya siasa.
Mm. Naam, naam. Na Bwana Alex, pia tukiangalia kura za 2017, tuliona ya kwamba Bwana Francis Atwoli aliweza kumuunga mkono Bwana Raila Odinga wakati ambapo alikuwa anashindana na Bwana Uhuru Kenyatta. Na kwenye kura ile tuliona ya kwamba Uhuru Kenyatta aliweza kushinda kura zile. Na pia mwaka wa 2022 tukamwona Bwana Atwoli pia kabla ya kura za 2022 Bwana Atwoli aliweza kujiunga na ule muungano wa Azimio la Umoja, na tukaona ya kwamba hata kabla ya muungano wa Azimio la Umoja kuwekwa, Bwana Atwoli alijihusisha sana katika kampeni za referendum za BBI, wakati ambapo Uhuru Kenyatta na Raila Odinga walitaka kuleta BBI waweze kubadilisha katiba na kuweza kuongeza kiti cha prime minister na viti vingine pale kwenye katiba ya Kenya. Na Bwana Atwoli hata wakati ambapo aliweza kuunga BBI mkono, ndio wakati ambapo kama vile ulisema alianza kusema mambo kama kata miti, ya kwamba Bwana William Ruto wakati ambapo atasikia BBI imepita atajinyonga, kwa hivyo tukate miti ili asiweze kujinyonga. Na tukaona ya kwamba BBI ikaweza kuanguka, na tukaenda kwenye kura za 2022 na William Ruto akaweza kumshinda Bwana Raila Odinga. Kwa kuangalia pattern hii ya Bwana Atwoli, unadhani ya kwamba Bwana Atwoli ni kelele tu, lakini kisiasa kwa kweli hana ushawishi wowote ama haelewi siasa kama vile ambavyo anafikiria anaelewa?
Kusema kweli, jambo la kwanza nimekuambia, shida ya kwanza ni ukosefu wake wa kuwa na msimamo,
Mm.
kwa sababu yeye ni kama anajiweka tu, anaangalia vile hewa inaenda, anakuja anageuka, anaegemea ule upande mwingine.
Naam.
Kwa hivyo mambo ya siasa, kusema ukweli, yanampiga chenga sana,
Naam.
na hii inaletwa kwa sababu yeye si mwanasiasa.
Mm.
Amechaguliwa kama mtetezi wa wafanyikazi, lakini akasahau ile kazi, yuko pale kwa sababu ya marupurupu yale anapata pale na zile privileges na mambo mengine, lakini amesahau kazi yake. Na utakapokuwa hata kiongozi ama mahali popote pale, hujielewi nafasi yako ni gani, utaishi kuchanganyikiwa kila wakati na utazidi kuchanganya wengine.
Mm. Hiyo ni kweli.
Asante.
Hiyo ni kweli. Na pia tukiangalia pia pale kwenye siasa tunaona ya kwamba Bwana Atwoli kwa kweli alimuunga Bwana Kibaki mkono, lakini hii ilikuwa baada ya Kibaki kumshinda Bwana Moi, kwa sababu pia wakati wa Moi, wakati ambapo kulikuwa na zile siasa za multi-party, tuliona ya kwamba Bwana Atwoli pia hakuwa na msimamo, kwa sababu kuna picha zingine ungemwona akiandamana pamoja na kina James Orengo na Raila Odinga na pia bwana kama Gitobu Imanyara, lakini pia ungemwona pia pale kando ya bwana Rais ambaye ndiye mstaafu na hayati Bwana Daniel Moi. Unadhani ya kwamba siasa hizi za Atwoli ya kwamba hajielewi ni siasa za kujinufaisha ama ni kwa kweli huyu mzee hajielewi?
Kusema ukweli ni siasa za kujinufaisha. Nilitangulia na kusema kwamba tukiangalia wale wazee ambao tumewaona wakizungumza juzi wakisema Atwoli ni kijana, na sielewi ni kama kamusi ilibadilisha maana ya kijana, kwa sababu kijana ni mtu aliye chini ya umri wa miaka 35, lakini hapa tunazungumzia mzee wa miaka 75.
Mm. Mm.
Kwa hivyo ni siasa za kujinufaisha na kujiweka katika upande ulio salama na uongozi ambao uko kwa wakati huo.
Naam.
Naam. Na unadhani anafanya hii kwa sababu anajua ya kwamba amepitisha ile miaka ambayo anapaswa kuwa kwenye kiti ile ya COTU?
Hilo ni kweli, hilo ni kweli, na ndio tunaona lazima aegemee kwenye utawala ambao ulioko, kwa sababu asipoegemea bila shaka watu wataenda kotini ama zitaanza juhudi za kumng'atua pale kwa ile ofisi yake.
Naam. Na pia tumeweza kumsikia Bwana Atwoli kwenye mikutano kadhaa hivi majuzi akisema ya kwamba sasa Kenya, Bwana William Ruto, serikali ya Kenya Kwanza inafaa kuanza kupima internet, yaani waweze kuzuia mitandao kuweza kutumika na wananchi wa Kenya. Wakati ambapo ulisikia mambo haya, maoni yako yalikuwa yapi?
Unajua, nimesema ni jambo la kushangaza sana. Tuko kwenye karne ya 21. We are in the 21st century, for heaven's sake. Jambo la pili, huu si ule wakati ulikuwa wa Nyayo, wakati ulikuwa wa kudhibiti redio, ambapo redio ilikuwa ni moja ya KBC.
Naam.
Katiba ya mwaka wa 2010 imetoa uhuru wa uenezaji wa habari. Bwana Atwoli, tuelewe pia ni kama mitandao inampiga chenga. Kwa hivyo yeye ndio unaona ni kama mitandao anaona haina maana, na tuko kwenye wakati wa mitandao.
Ndio, hiyo ni kweli.
Kwa hivyo ndio unaona yeye ni kama anaona vijana ni kama wanatumia mitandao vibaya, na hilo si jambo la kweli. Kwa takriban ama kwa 90% inasaidia na inarahisisha maisha.
Naam, hiyo ni kweli.
Kwa mfano saa hizi ukitaka kuomba kazi mahali, si lazima upande gari kutoka Makueni ulete barua Nairobi. Unaweza tuma na barua pepe ama ile inaitwa email.
Ndio, hiyo ni kweli.
Na vitu kama hizo hazikuwa kitambo.
Naam.
Pia saa hizi unaweza fanya mambo mingi sana kwenye mtandao wa WhatsApp. Unaweza pia kuapply kazi, unaweza tuma document zako kwa WhatsApp na mambo mingi sana. Kwa hivyo sasa mtu yeyote atakayeamka aanze kusema tuanze kudhibiti mitandao atakuwa na nia gani, ama anataka kurejesha watu kwenye maisha gani? Tunaenda mbele ama tunarudi nyuma? Kwa hivyo Atwoli mimi ningeomba tu mwaka ujao apumzishwe, aende ashughulike na mambo yake na achane na mambo ya wafanyikazi na mambo ya Wakenya, kwa sababu hatusaidii sisi na jambo lolote lile.
Naam. Naam. Na sasa kwako kama mfanyikazi, na pia tukiangalia workforce ya Kenya inazidi kukua changa na changa sana, yaani vijana ndio wengi kwenye workforce, kwa sababu tukiangalia pia population ya Kenya wanasema ya kwamba 70% ya population ya Kenya ni vijana, ya kwamba wazee ndio ambao wamebaki kwa ile asilimia nyingine 30. Ukiangalia sasa kwa wakati ambapo tunaenda kwenye kura hizi, labda ungependa kuwashawishi aje vijana ambao wanaenda kupiga kura, haswa hizi kura za COTU, za kuweza kuwatimua si Francis Atwoli peke yake, bali pia wazee wengine ambao labda wamekalia viti ambavyo wamepitisha umri na pia hakuna kazi yoyote ambayo wanafanya kwenye viti vile?
Mimi kwanza ningewasihi vijana wenzangu na wafanyikazi ambao ni nguvu mpya, kwanza ni kujisajili na wawe wanachama katika hizi vyama. Jambo la pili ni kuhusika, ni kujihusisha kabisa na mchakato mzima wa uchaguzi, kutoka kwenye maofisi mpaka kwa hiyo miungano, mpaka sauti ipae, mpaka iende ikafike kwenye uongozi wa COTU.
Naam.
Vijana wasipojihusisha kwenye uchaguzi ule watazidi kulia na ambao ndio wanaumia sana.
Naam.
Kwa hivyo kwenda mbele na ikifika wakati wa uchaguzi ule ni vijana na pia vijana ambao kwenye hizi maofisi wajitokeze, wasimame kwa uongozi, kwa sababu kutoka kwa makampuni kuenda kwa vyama vya wafanyikazi tu ni mfumo.
Ndio.
Kwa hivyo huo mfumo unataka uanzie pale chini ukisonga mbele, ndiposa pia tuone sura mpya kwenye uongozi wa COTU na zile vyama vingine vya wafanyikazi.
Naam. Asante sana. Basi Bwana Alex, ningependa kukupatia dakika moja ili labda uweze kuzungumza na wasikilizaji na uweze ukawapatia maoni yako ya mwisho.
Mimi nikasema tulikuwa na sherehe za Labor Day, sitaki kuzungumza mengi, mengi yaliongelewa pale.
Naam.
Lakini kuenda mbele ni wafanyikazi wazidi kupaza sauti zao Wazidi pia kuongelelea mazingira bora ya kufanya kazi,
Naam.
na pia na waajiri pia wazidi kuangalia maslahi ya wafanyikazi, kwa sababu mwajiri kama hajatosheka atafanya kazi mbovu na uchumi utazidi kuyoyoma.
Naam, hiyo ni kweli.
Kwa hivyo kuenda mbele ni wafanyikazi wafanye kazi, vijana tujitume, hakuna pesa inapatikana bure. Ukitaka pesa ya bure utaipata, lakini pia nao polisi wamekuwekea risasi yako. Kwa hivyo vijana wajitume,
Naam.
vijana wajitume, vijana pia wazidi kupata sauti kwenye mchakato mzima wa uongozi wa vyama vya wafanyikazi. Na najua jambo moja ambalo Bwana Atwoli anaogopa mitandao idhibitiwe ni kwa sababu anajua huenda kampeni ikaanzishwa mwaka ujao ya kusema reject Atwoli. Kwa hivyo anaona sana huo mchakato.
Oh. Kwa hivyo anajipanga. Tunadhani anapigania nchi, kumbe yeye anajipanga.
Anazidi kujipanga kwa sababu najua tu hashtag itakuja reject Atwoli fresh COTU, najua mchakato kama ile itatokea.
Naam, naam.
Kwa hivyo asante sana, asante.
Asante sana. Asante. Naam. Asante kwa muda wako Bwana Alex. Asante sana.
Okay, karibu.
Tutazidi kuzungumza.